Katika pitapita zangu nakutana na mtanange wa kukata na shoka kati ya wazee hawa wawili. Hapa unaweza kujiuliza wazee hawa nini kimewasibu? Ni burudani tu, pombe imekaa sehemu yake kichwani. Mbaya zaidi, naelezwa mmoja wa wacheza ndondi hawa amewahi kuwa afisa katika moja ya ofisi kubwa tu ya serikali hapa nchini. Chang'aa hiyo. Kipato cha wanyonge hawa kinaishia kwenye chang'aa. Watoto nyumbani wasijue kesho yao itakuwaje.
Umetoka wapi hawa?
Kwa kweli pombe ina madhara kwa wale wasiojua maana ya pombe.
Unapoanza kulewa pombe huachi mpaka udondoke, uokotwe na watoto, unarudishwa nyumbani nyaka nyaka.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Unapoanza kulewa pombe huachi mpaka udondoke, uokotwe na watoto, unarudishwa nyumbani hoi.
Ndugu zangu, enyi wanywaji, kumbukeni siku zote, pombe siyo chai.
Zama. Na sasa mtazamaji, ni kupeleke ndani ya majengo haya uweze kuangazia nini ambacho kinaendelea ndani ya majengo haya. Na hii ndiyo hali halisi. Tazama, hizi ni pombe ambazo ni za kienyeji. Pombe hizi huuzwa kuanzia majira ya asubuhi, na wataalamu wa afya wanaeleza kwamba pombe hizi pia zinaweza kusababisha madhara makubwa katika afya ya binadamu. Hebu tazama. Je, wataalamu wa afya wanasema nini kuhusiana na swala zima la unywaji wa pombe? Huyu hapa ni Dr. Arafat Mangu, daktari katika hospitali ya wilaya ya Mbulu, akieleza madhara yatokanayo na pombe.
Tuseme kiuhalisia, ndani ya pombe kuna kitu gani? Kitu kiitwa pombe, lazima pawepo na kemikali inayoitwa ethanol. Kwa hiyo kinywaji chochote ambacho kina ethanol ni moja kwa moja kinachoitwa pombe. Kwa hiyo niseme kwamba pombe kwa ujumla ni kinywaji chenye ethanol. Ethanol ni sumu. Ni sumu. Ni sumu kwa sababu inachofanya ni kuharibu. Inaharibu viungo vya binadamu, niseme kwa lugha rahisi. Kwa hiyo pombe zinatofautiana. Kuna hii tofauti yake ni kwa sababu inatokea kuna pombe ambazo zina viwango vikubwa vya ethanol, kuna pombe ambazo zina viwango ambavyo vimekuwa regulated, yani vimethibitishwa na shirika la viwango Tanzania au Tanzania au sehemu yote ile, ambayo unakuta labda kiasi cha ethanol kimepungua kidogo. Na ukiangalia mfano kuna hizi pombe ambazo zinaitwa pombe kali. Pombe kali hizi utakuta kiwango fulani hivi cha ethanol ni kikubwa sana. Na hiyo ni kwa hizi, hata na hizi pombe za kienyeji. Pombe za kienyeji unakuta na kiwango cha ethanol ni kikubwa sana. Na hizi pombe hizi ambazo tuseme za viwandani hizi ambazo kwa mfano bia nini, unakuta kiwango chake kidogo kimepunguzwa. Kwa hiyo moja kwa moja tuseme kwamba hizi pombe, ukianza pombe za kienyeji na pombe hizi ambazo ni pombe kali hizi au spirit, kiwango cha sumu kiko juu sana. Na unakuta kiwango kingine zaidi ya ethanol kuna sumu nyingine inaitwa methanol. Hii ni sumu hatari sana kuliko hata ethanol, kwa sababu inaweza ikasababisha upofu au kifo kwa wakati wowote. Lazima umeshasikia kwamba kuna sehemu, baadhi ya sehemu labda baada ya kunywa gongo labda mtu kapoteza maisha.
Kwa sababu ya kiwango cha sumu inaitwa methanol. Kwa hiyo kwenye hizi pombe za viwandani hizi ambazo nasema zina methanol na ethanol kwa kiasi kikubwa, unakuta kwamba kidogo hii sumu ipunguzwa, lakini kwenye hizi pombe za kienyeji hii sumu inaitwa methanol ni kubwa sana, iko juu sana. Kwa hiyo unakuta viwango kama hivyo ndio vinakuwa havijadhibitiwa.